Ya kikundi. Nililewa, nilikuwa mlevi, majina makubwa niliitwa, sumbua soja na chizi tuliitwa, majina makubwa ya aibu, maisha mbaya na pesa kuharibu, matusi uchafu kawaida. Nimeasi, tangaza nimeasi, na kanyaga kwenda juu mbinguni. Nililewa, nilikuwa mlevi, majina makubwa niliitwa, sumbua soja na chizi tuliitwa, majina makubwa ya aibu, maisha mbaya na pesa kuharibu, matusi uchafu kawaida. Nimeasi, tangaza nimeasi, na kanyaga kwenda juu mbinguni. Asante Yesu Bwana, naishi ni neema yako, mitaro mimi nililala, nilikesha, wokovu mimi nimepata, naishi nikishuhudia, wokovu mimi nimepata, naishi nikishuhudia. Natangaza huyu Yesu mkombozi, natangaza Yesu wa walevi, nyuma sirudi, mitungi nimetupa, nakanyaga kwenda juu mbinguni. Asante Yesu Bwana, naishi ni neema yako, mitaro mimi nililala, nilikesha, wokovu mimi nimepata, naishi nikishuhudia, wokovu mimi nimepata, naishi nikishuhudia. Natangaza huyu Yesu mkombozi, natangaza Yesu wa walevi, nyuma sirudi, mitungi nimetupa, nakanyaga kwenda juu mbinguni. Unywaji pombe nimeacha, sigara bangi sitambui, madawa yote ya kulevya siuzi, sigusi milele. Na mimi naahidi daima mimi mwana wake, na mimi naahidi daima mimi mwana wake. Unywaji pombe nimeacha, sigara bangi sitambui, madawa yote ya kulevya siuzi, sigusi milele. Na mimi naahidi daima mimi mwana wake, na mimi naahidi daima mimi mwana wake. Unywaji pombe nimeacha, sigara bangi sitambui, madawa yote ya kulevya siuzi, sigusi milele. Na mimi naahidi daima mimi mwana wake, na mimi naahidi daima mimi mwana wake. Unywaji pombe nimeacha, sigara bangi sitambui, madawa yote ya kulevya siuzi, sigusi milele. Na mimi naahidi daima mimi mwana wake, na mimi naahidi daima mimi mwana wake.
Akochi chairman sikobit komwa kole nee nekakibwonchini raini. Chairman nebo Nandi South komi chairman nebo. So ameche konang nafasi noto. Ameche taune yo imwa kaineng'ung.
Naomba ongea Kiswahili ndio wengine tupate.
Nataka tu ya kwamba kuwatambulisha hawa wenzetu, nikianza hawa wameokolewa jinsi ambavyo nimekueleza, waseme majina na kile kitu alikuwa anafanya. Karibu.
Niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Amy Ruto, natoka sehemu za Kapsara. Nilikuwa mkunywaji, nilikuwa nakunywa pombe, lakini wakati Mungu aliniokoa nikasema wacha nimfanyie kazi, niwalete wengine kwa Yesu. Asanteni sana.
Amen. Kwa majina naitwa Gladys. Tulikuwa na hawa Rogojo. Rogojo Blaze. Ni wenzangu. Mzidi kuniombea. Tuko pamoja na nyinyi.
Asante sana, asante sana Gladys.
Hapa ni kwetu. Amen.
Umesema mlikuwa na dada Amy
Dada Amy kwa Rogojo.
mukikunywa pamoja.
Tulikuwa tu tunazidi na maombi.
Sasa unaomba siku hizi?
Nilibatizwa.
Siku hizi unaomba?
Mimi naomba.
Asante.
Asanteni. Karibu. Nani? Olinyo oli. Tupche mateni nebo oli ak mama nenyunet. Karibuni.
Okay, God is good.
All the time.
All the time.
All the time.
God is good.
Hapa nimewahi kuja tu. Sasa hata mimi naye niliingia kikundi na mimi naomba tuendelee na tuendelee zaidi zaidi, tutafute wenzetu wenye wamepotea. Kwa majina ni Ishmael Kembei, mwenyeji wa Lessos. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Thomas Limo na nampenda Yesu. Nimefurahi kwa kutukaribisha katika boma hii, na mimi natoka pale Eldoret. Natoka Eldoret, nafanya na Rehabilitation Center inaitwa Havila Restoration Center. Na pale Havila tunasaidia watu ambao wamelemewa na changamoto ya ulevi na matumizi ya madawa ya kulevya. So pale tuko na program ya miezi 3 ukiingia pale, na kuna mafunzo ambayo tunafunza na tunafunza pia neno la Mungu ambayo ni tunasimamia pale, ni Christian ni institution ya Kristo. So nasema kwamba karibuni pale na tutaweza tutafanya kazi kwa pamoja. Asanteni sana.
Nafikiri tutaruka tuende ng'ambo upande huo kwanza, tukuja namna hii.
Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
Nashukuru Mungu kwa sababu ameweza kutufikisha eneo hili ambapo nimepigwa na kutwa. Hapa nimepata wana operation wetu wawili, huyu na huyu.
Na mimi
Tulikuwa wote mkutano.
Siwaite msimame nao.
Njooni, hebu kujeni marafiki zangu. Nyojorbani
Ngat kembu.
Kebu. Hao ni watu tulikuwa nao Rokocho.
Usutia na unene.
Hao tulikuwa wote Rokocho kule Baringo County. Mkutano ambao iliweza kufanyika last December.
Okoka.
Lakini hata nashangaa.
Yesu aja. Naja. Nyone Jesu ngana.
Aya, sawa.
Ne
Sawa. Kwa jina yangu mimi kamili naitwa Chiri, venye mumesikia. Ninatoka upande wa Kapseret. Ninafanya na OPERATION OKOA MLEVI wa
Nganyile.
Mungu ni mwema kwa sababu ameweza kutuongoza na tumefika hapa. Tuwaombee mandugu zetu ili waweze kubadilika pia na wao.
Asante.
Asante sana.
Amina.
Nafasi hii ingine ningependa kumkabidhi baba yetu ambaye ako na sisi hapa. Karibu sana. Karibu nyosi ikateja kimwana pia.
Mwanajeshi
Tuko na watu wageni. Karibu baba.
Haya.
Ikateja kimwa kainet ak useme.
Haya, mimi naitwa Wilson Kuru Kito. Wilson Kuru Kito. Sasa nimeokoka kwa Full Gospel kutoka 70. Sasa nilikuwa nini, natembea na watu na kanisa kwa huku Nandi Kiptiri. Sasa ninajua kanisa kabisa. Napenda kutembea namna hii Onyesha watu hii maneno.
Asante.
Kwa maana anafurahi sana. Sema huyu kweli kutembea huyu mtu.
Umesema jina unaitwa?
Wilson Puru Bitok.
Wilson. Umesema umeokoka.
Ameokoka?
Na unakunywa? Asante. Mungu akubariki.
Sasa ushuhuda sasa naleta. Sema nimeokoka.
Umekuja kushuhudia kwa wenzetu hapa ya kwamba umeokoka na umfuate Yesu kama mkombozi wa maisha yao. Mungu akubariki sana mzee. Asante. Asante.
Asante sana.
Haya.
Baba yetu hapa. Ndugu.
Haya.
Samia, kwa sababu sisi ni marafiki zenyu, tumekuja kutembeleana.
Sawa.
Simama ili upate ku we.
Ara keng'ete na ng'ete wita.
Mimi naitwa Peter. Peter Koskei, mwenyeji wa huku. Tumekuwa na huyu kile nano
Nyanyilel.
Kimo Tapsagoi. Mwa korobo kinye.
Kapsaga.
Kipkongorwa.
Acha mapkongorwa. Mapkongorwa. Nikibo sikomyoni Esther.
Simat.
Simat.
Simat,
Tumekuwa na yeye Simat.
Tapsagoi.
Na tumekuwa na yeye Ndungulu.
Nani huyo?
Huyu.
Sikuje. Kuna marafiki wengi, ukipata rafiki simama hapa, mkaribishe nyumbani.
Tumekuwa na yeye Ndungulu pia.
Sinaona ulikuwa unaniambia upaki na wewe ndio sasa rafiki wa hapa. Mbona wewe hukukunywa pombe hata siku moja? Sasa ungekuwa na ushuhuda mzuri. Asante.
Na wewe hujai kunywa?
Mbona hakukunywa? Hebu muulize. Songa hapa Nancy, mbona unakimbia?
Na mbona na walevi na hujakunywa?
Naona sasa nimepata marafiki wako ni
Ninawapenda. Kwa sababu kule kwetu walikuwa wanatengeneza pombe.
Oh, kweli.
Mama yangu alikuwa anatengeneza pombe ndio nikakuwa na walevi most of the time.
You are victim, Wewe ni victim pia.
Asante, asante. Asante.
Sawa. Sasa mimi naitwa Peter Koskei. Tumekaa na hawa na yenyewe ushuhuda hiyo maneno yenye mnafanya ni ukweli, sio ati ni uongo, ni ukweli kabisa. Au hata kama kuna mwenye anasema ni uongo, ni shauri yake. Hiyo ni ukweli. Hata mimi nimebadilika, siku hizi sikunywi.
Unaonja tu.
Hata vile mmenipata hapa, nilikuwa natafuta mwenye tulikuwa nataka nipalilie shamba.
Na kwa hivyo sasa ukunywi siku hizi.
Sikunywi.
Na mbona hujafuata huyu mdada na kikundi chake hiki?
Wapi?
Hii kikundi chake kuja mwambie.
Ah, unajua wakati mlikuwa na hiyo mkutano kulikuwa na shida nyumbani.
Sasa wacha kuelezee. Karibia umuelezee penye anastahili kupatikana.
Penye tulikuwa na
Si unasikia ameacha.
Kwa ango wangu.
Kumbe ulifanya kazi mzuri. Sasa muelezee penye anastahili kukaa.
Sasa
Msalimie na kumkaribisha tu.
karibu sana kwa siku ya leo, na tunakukaribisha siku ya kesho.
Shiri, nimekukaribisha, karibu.
Tuko na mkutano pale unaisha, umesikia? Pale tutakukaribisha kesho tumalize Rungu.
Pale Rungufe. Rungufe.
Alafu pia kuna mkutano wa tarehe 1, watu wa Greater Rift, Western Kenya Field wataenda Kipkaren kule chini, na sisi watu wa Greater Rift Valley tunaenda Makongi. Sasa uamuzi ni wako, unataka uende wa Nandi ama unataka uende wa Greater Rift? Tunakukaribisha kwa wote. Unajua sisi kama timu Operation Okoa Mlevi hatukuangi na mpaka. Sisi tunafanyanga kazi kwa pamoja, ndiposa niko hapa siku ya leo.
Asante.
Okay, kidogo tu wacha nikate hiyo mission. Huyu muungwana tulikuwa naye vijana kwa kanisa ya SDA, tukaenda mkutano pale Osen. Unakumbuka Peter?
Ilikuwa tu
2000.
2000 and
Yeah, 2000. Tukaenda mkutano.
Kwa hivyo mlienda mkutano na huyu?
Na huyu tulipata, tulikuwa vijana wa area hii.
Sasa mnapoendelea, Dada Nancy, njoo mbele hapa. Simama hapa. Kuna kitu moja nataka niwaulize. Hebu fungua Wagalatia 3 mstari wa kwanza. Nataka usikize hayo maneno.
Manabii ya uongo.
Endelea tu.
Wagalatia 3 mstari wa kwanza. Soma haraka.
Amuna watu
Wagalatia 3 Mstari wa kwanza inasema, enyi Wagalatia msio na akili.
Mstari wa kwanza. Enyi Wagalatia. Sasa sikiza. Hilo sasa nataka kwa Wagalatia weke jina lako. Weka jina lako. Mimi Ishmael, na huyu mwingine amesemaje?
Huyu ni Peter.
Mimi Ismail na wewe weka mimi Peter. Sasa endelea kusoma.
Ni nani aliyewaloga?
Sasa nani aliwaroga tena?
Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho.
Sasa Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu. Mwaka gani umesema mlikuwa crusade? 2000.
Tukiwa vijana.
Sasa mkakuja mkabugia hapa katikati mkarogwa. Sasa Yesu huyu amekuja leo kwa sababu ya upendo mkuu. Vile umerudi nyumbani kesho unapokea ubatizo. Ungemwombaje ndugu yako?
Pita karibu tuende kwa safari. Tuanze safari upya.
Sawa.
Yesu hajachoka na sisi. Sawa sawa. Mimi nakukaribisha.
Kwa nini unajua ni kwa nini amekukaribisha hivyo?
Kwanza unajua jamaa ameenda nyumba sana.
Sasa sikia ni kwa nini? Kwa nini amekukaribisha? Soma Wakorintho wa kwanza 9 mstari wake wa 24.
Wakorintho wa
Kwanza 9 mstari wa 24.
9. Biblia inatuambia kwa wale wasio na sheria.
1 Corinthians 9 verse 24.
24.
Yeah.
Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja?
Je.
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Kwa hivyo sasa kile kinachohitajika katika mbio hizi za Ukristo, mbio za wanariadha, kama sasa hapa mko wanaitwaje? Kipchoge, majina kama hiyo mnaita. Wakikimbia sio wote wanapewa taji. Hizi mbio tunakimbia sio kama zile. Sasa Mungu anatuambia tukimbie zote, taji iko pale mbele na tutapokea. Sasa mnenee chambo ndiye akikaa tuongoje mwingine.
Hakika Peter, kuja kwa Yesu vile mimi nakuja.
Karibu sana. Chairman, endelea na kazi yako.
Hata mwenyewe anaenda.
Eh?
Sawa. So nataka kushukuru kwa sababu tumekuja kuwapata marafiki zetu, kuwatembelea na kuwaarifu ya kwamba tuna mkutano ambao unaendelea hapa Lessos kwa mahali penye kwa stima ama kwa Kenya Power, mahali penye inaitwa Rungufe. Mkutano huu umeendelea zaidi ya wiki 2 na leo ni siku yenye tunaenda kumaliza, kesho tutamalizia. Sasa marafiki zetu mnakaribishwa huko, na ya kwamba tupate kubarikiwa na neno la Mungu pamoja, ambaye ametuokoa sisi na pia atawaokoa. Jambo lingine ni kwamba tuko na chairman hapa hivi ambaye ni chairman overall wa kiongozi hii Ya kikundi hiki, na ningempenda kumkaribisha ili apate mupate kusikia sauti yake na ujumbe yenye ako nayo.
Wa kikosi hiki.
Karibu bwana chairman.
Sawa.
Hamjambo.
Hatujambo.
Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Abraham Leting, natoka Mosoriot. Mkutano wangu ambaye nilipata kuokolewa ya kwanza ilifanyika hapa Lessos, mahali naitwa Resort. Resort.
Rungubei.
Nasema inaitwa Ruki Resort. Yeah, Ruki Resort ambayo ilifanyika 2016. Na ilikuwa mkutano yangu ya kwanza nipate wakati nilikuwa kwa pombe. Nilikunywa pombe for 30 years. Lakini kwa kupitia kwa hii operation Okoa Mlevi nikaokolewa, na katika operation hii wengi wamepata wokovu na wengi wapika pombe ama watengenezaji wauzaji wamepata wokovu pia, pamoja na wakunywaji. Ingawa nilipitia mengi wakati wa ulevini, niliumia kifedha, niliumia kiafya, niliumiza hata familia. Tulikuwa tumetengana na watoto. School fees ilikuwa hakuna kwa sababu pombe ndio inamaliza pesa. Lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu ilifika wakati ikanibadilisha. Na huwa tunakuanga na mkutano mengi, tunasemezana na wenzetu ambayo wanatengeneza na wale wanakunywa, na tumejua sababu mengi ya kuingia kwa ukunywaji pombe ama kutumia dawa ya kulevya. Tumejua sababu moja kwanza ni umaskini inafanya sisi tunaingia kwa ulevi. Tumeona hata kumbe utajiri pia inatuingiza kwa ulevi. Sio masikini peke yake ndio tatuingiza kwa ulevi, pamoja na utajiri. Kama iko pesa mingi ambaye haina matumizi, watoto wetu wanatumia kukunywa pombe. Saa ile tuko na umasikini pia tunakunywa ili tutoe stress. Lakini tunawaambia nyinyi kwamba sio kutoa stress, bali ni kuongeza stress. So tumeona kwamba ni heri tutembee tukiwaambia wenzetu kwamba wale wanaoathirika kwamba Yesu anaokoa na anatoa lock. Ile kitu najua kwamba napendea wenzangu au walevi ni kwamba wako na maneno tano ambaye ni mazuri, ambaye nilichukua ili wafundishie Wakristo. Ya kwanza wanapendana. Ya pili wako na msamaha. Na ya tatu wanasema ukweli, hawasengenyani. Siku moja nilikuwa nimeiba mali ya mwingine na ilikuwa natafutwa. Sasa wenye walikuwa Mkristo walikuwa wakienda kanisa wanasemana wanatafutwa na wakuniambia, lakini nikakuta mlevi hapo mbele akaniambia, Arap Joshua kichengin ielgei. So niliona mlevi alinisaidia kuliko Mkristo. So naambia nyinyi tumkimbilie Mungu na atatuokoa. Hata nilikuwa nimetembea na kiatu tofauti tofauti, nilikuwa naiba ili nipate ya kutoa lock. Niliiba hata mpaka nikajulikana
Sita komino ang'alali ane.
kwa village kwamba kitu ikipotea ni mimi. Mpaka nikatumia ujuzi ili nisijulikane, ili nisifuatwe ati ni mimi. Nikaenda kichinjoni nikatoa mguu ya ng'ombe, nikanunua mguu ya ng'ombe, nikatembea naye kwa shamba ya mtu, nikaichuna mboga. Kesho ni suspect ni ng'ombe na mimi nauza mboga. So ilinifanyia matambi mengi sana. Lakini Mungu basi, suspect ni ng'ombe.
Inakufanya ng'ombe. Hujawahi niambia Ibrahim. Asante, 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 asante.
So nataka huyo ndugu yangu atusalamie na aseme jina yake, na nyinyi wote tunawaalika. Na mwezi wa 8 tuko na workshop kubwa sana hapa Lessos, mahali naitwa Mokoon. Tutakuwa tunahitaji sisi walevi wote, mtu sio mlevi asikuje. Free, chakula ni free,
Sawa sawa.
Asante.
kulala ni free.
Asante.
Basi sawa sawa.
Karibu.
Basi mimi basi nasema ya kwamba niongee Kinandi ama sawa sawa.
Ongea hata Kinandi.
Nasema ya kwamba karibuni, karibuni tena sawa. Mtu supportenesian sawa. Karibu kabisa amu en koteka obwa ko abwoti ale kini ko obwa walevi ko kaonamech kunito ko sawa sawa. Kemi sawa.
Asante.
Haya.
So nachukua fursa hii kukaribisha pastor ili aseme neno na aombe.
Asante. Dada, tachukua kutoka huku kwenda huku. Dada, chukua. Dada, simama huku. Utasimama unisomee mafungu. Nataka kushukuru sana kwa sababu ya wenzetu.
Aimwae ng'olyon nebo akot eng sauti.
Utasongea karibu ndio sauti itakuwa nzuri.
Na wacha nikwambie.
Ningetaka kushukuru sana. Nataka kushukuru kwa sababu ya wenzetu kwa ajili ya makaribisho. Ni vile sijajua mwenye boma ni nani. Ni wewe. Sikaribia hata unisalimie. Sisi sio watu wabaya. Ni vile tu ukitutazama hapa tumetoka mbali. Mimi nilitoka katika boma ya kupika.
Brother nyu ara
Mama akilala upande ule, nami nalala hapa nikijifunika ngozi ya ng'ombe.
ara nanyune ara manenyu menye
Nikakunywa mpaka sasa saidi hii sina, iliondoka. Lakini sasa Mungu amenisaidia, mimi ndio niko hapa. Kwa hivyo mzee, Mungu anakupenda. Lakini sasa kwa sababu ya upendo wa Mungu, kuna kile Mungu anasema na anatuonya sisi kama wanadamu.
Nasema Mungu ni wirun, kisoe kityo ni Mungu.
Habakuku 2 mstari wa 15.
Yekakemwochi Mungu kwalda tugul
Habakuku 2 mstari wa 15.
matinye.
15.
Reku chepkulet ngotko ng'omitu kembu.
Sikiza wewe, si mlikuwa na huyu?
Biblia inatuambia ole wake yeye ampaye.
Mko na ya Kinandi? Hebu soma ya Kinandi. Kinandi itakuja vizuri sana. Si ndugu, najua kusoma Kinandi.
Najua kusoma Kinandi.
Habakuku 2 mstari wa 15, ila akisoma Kiswahili sababu si unaona Kinandi sipati vizuri.
Nasema Habakuku
2 mstari wake wa 15.
Biblia inatuambia ole wake yeye ampeaye jirani yake kileo, wewe uitiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kutazama uji wao.
Hebu soma kwa Kinandi ama Kikalenjin.
Kwa Kinandi. Kikalenjin inasema kwamba bo eng inendet neikochin chitab kokwenyi maiywek, inye neiteshini ng'woneng'ung ak ikochini kokeny kobokit, sikobit kiker ichek komi achingul.
Sasa imesemaje kukuhusu?
Saul ali
Imesemaje? Tamka vile imesema sababu sisikia mimi.
Njoo tuseme sana.
Lakini imesema umebarikiwa ama umelaaniwa? Umelaaniwa. Namna hiyo. Na hakuna mtu anahitaji laana. Na kwa sasa wewe hujalaaniwa isipokuwa upende kulaaniwa. Sababu sasa ukipokea ujumbe huu, isingekuwa na sisi tuliukubali, tungekuwa katika laana. Ndugu Ibrahim para hana meno, asinge, unaona hata hivi imeingia ndani, asingekubali sasa angelaaniwa. Lakini sasa vile amelaaniwa, laana imeondoka, mibaraka imeingia. Tuko pamoja? Jambo lingine kwa wale sasa umepata lako, kwa yule ambaye mwenye anapika, umeona ya kwamba wewe ndiye umelaaniwa. Sasa wacha tuangalie kwa hawa. Hawa wako jinsi hii kwa sababu wamepata hapa. Nisomee Walawi 10 mstari wa 9. Walawi 10 mstari wa 9 na ule wa 10. Soma Kiswahili sababu amesema akipati vizuri. Nataka usikize hivi. Leviticus.
Leviticus.
Kutoka Exodus naingia Leviticus 10 mstari wa 9 na wa 10. Soma kwa haraka. Unajua tumechelewa, tunangojea pale chini. Nataka kusoma mafungu matatu tu ndio tumalizane tuondoke.
10.
Mstari wa 9 na wa 10.
Usinywe divai wala kileo chochote,
Usinywe divai wala kileo chochote,
wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife amri hii.
wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, Ili kwamba msife, ili kwamba msife. Amri hii inadumu katika vizazi vyo. Kwa hivyo ni kumaanisha unapokunywa pombe ni kitu gani inafuata?
Itakuwa
Sikiza, si unakufa? Kwa hivyo sasa vile mnaendelea kukunywa, unachongojea ni nini? Ni kifo. Umesikia dadangu? Ni kifo.
Hata Yesu alihubiri.
Na unajua unapokunywa jinsi hiyo, si unaona hata kuoga huwezi kuoga.
Hata Yesu kuna matapeli ya uongo.
Si unaona sasa jinsi ulivyo?
Eh?
Unapata hata vile umekunywa jinsi hiyo, labda hata nguo ya ndani ulivalia siku ya Jumapili ndio umevaa mpaka wa
Leviticus 10:9. 10:9.
Kuna matapeli.
leo. Si ni umesikia ni kweli? Ni kwa nini?
Kuna matapeli.
Ni pombe. Kwa hivyo unafaa kufua.
Maandiko hapa.
Tuko pamoja? Sikiza. Tumesikia? Sasa dada yetu
Siso. Siskron.
Nasikia. Huyu.
Siso. Mesumbuan biik chete bo maana imande sikeng'etu.
Unaona dada yetu akiwa hapa, ukikunywa pombe jinsi hiyo, umesema hujaoga. Hata nguo ya ndani ulivalia Jumapili ndio umevaa mpaka leo.
Lakini sio hivyo.
Sawa. Ukiona vizuri unapata ya kwamba hii mambo ya kileo inaandamana pamoja na uzinifu.
Sawa.
Unapata yaani mambo ya usherati.
Usinifu nini?
Unapata sasa ukikunywa unajikuta pale na sio kupenda. Sababu ukiwa umelala chini na mwingine ndio amekupata. Unaona mama vile mambo inaenda vibaya. Sasa hiyo ndio tunaanza kuambia tuondoke katika mahali hapa, tuhame katika familia nyingine. Tena ulevi unaleta umaskini. Soma kitabu tunaita Proverbs 23, ukisoma 19 hapo kuteremka mpaka 20, tuone vile inaleta. Soma hiyo kwa haraka, tukimalizia hapo ndio tufanye wito.
Inasema, sikia mwanangu, uwe na hekima na kuongoza moyo wako katika njia njema.
Sikia mwanangu, uwe na hekima na kuongoza moyo wako katika njia njema.
Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa.
Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, na miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Endelea kusoma, ukiwa miongoni mwao utakuwa nini?
Kwa maana mlevi na mlafi
Kwa maana mlevi na mlavi huingia umaskini,
huingia umaskini, na utepetevu umfika mtu nguo mbafu.
na utepetevu umfika matambara. Tuko pamoja. Kwa hivyo ndio ukitazama, huo unatengeneza, huo unakunywa, hautakuwa tajiri. Ukifanya pesa ya kibarua, hii ni kama umbwa inasikia harufu ya nyama huku, inafuata mpaka hata Eldoret ifikie.
Na unafuata na wewe jinsi hiyo. Umefanya kazi ngumu, pesa yote inaishia kwa pombe. Unapata mkiisha jinsi hiyo, maaskari wanakuja hapa 2000 kila mwezi. Chifu anachukua, nani anachukua? Si unaona ni maskini.
Ishindwe.
Ndio hata ukitazama mzee wetu hapa, ukitazama hapa sio mtu wa kutamani.
In the name of God.
Ishindwe.
Si unaona?
God is glory.
Kwa hivyo hii kitu haina faida. Inakuzuia kuingia mbinguni, inaleta umaskini, inaleta usherati kwa familia. Unapata wasichana wako wamezalishwa na watu wengine, hata mke wako amezalishwa na watu wengine kwa sababu ya pombe.
Ishindwe pastor.
Ndio tunasema kwamba Mungu awasaidie ili ya kwamba mchukue hatua vile tulichukua tukatoka katika uharibu kunywa hii pombe.
Ishindwe pastor.
Sasa Mungu ametukomboa. Ikiwa ni jinsi hiyo, na Mungu awabariki. Ningetaka tusongee karibu ndio tuombe tuondoke.
Bas. Asante pastor.
Tusonge karibu tuombe.
Apo kerik alya mopange.
Tusimame tuombe. Tunaomba tunaondoka. Tukiwakaribisha pale mkutanoni kwa wale.
Kwa tena pastor.
Yeah, asante karibu. Asante sana ndugu zangu.
Na mwenye nyumba bado.
Anu.
Tuombe. Tunaomba. Baba wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni Baba wetu. Tumeshikana mikono na wenzetu ambao wako na uraibu wa kukunywa pombe, sio kwa mapenzi yao, isipokuwa ni mwingilio wa shetani umewasukuma mpaka wamefikia hali hii. Tumenena neno lako, limetuonesha kile tunastahili kufanya. Tunaomba ujihusishe kwa kila mmoja wetu, kama vile ulijihusisha katika maisha yetu na kikundi hiki cha Operation Okoa Mlevi. Wengi walikuwa wabaya, wamepoteza sasa familia, hata mali zao na hata viungo za miili yao, lakini mkombozi bado unazidi na unastahili kuwa mkombozi na unastahili kuwa wewe ndio unayekomboa. Sasa hao wenzetu na familia hii yote tumeikabidhi mikononi mwako, ili neno tumesoma liwachome na zaidi ya yote liwaondoe katika minyororo ya shetani, wakainue mikono yao wakisema wewe ni Bwana. Tumewaachilia mikononi mwako, uwasukume mpaka waache katika nyumba yako, na wafungulie njia zingine za kutafuta, sio njia za laana kama kuuza pombe. Ukitenda hayo, jina lako litainuliwa milele na hata milele. Ni kupitia kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen.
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 Ndiyo.